Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Karibuni sana kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Mjadala, kinachokujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kwa nami mtangazaji wenu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Mbwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni sana mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Leo tuna mada ya hawa vijana wetu hawa.
Mm.
Vijana wetu bwana, niseme wanaume mnazingua.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya wanaume wana tabia wakiwa na mahusiano na mwanamke eza ya kimapenzi, hawajafunga ndoa au wamefunga ndoa, wana tabia ya kununuliana vitu.
Mm. Mm.
Unajua pale kwenye mapenzi wananunuliana vitu, yamewaka mapenzi.
Yamenoga pale. Mm.
Yaani mtu anaweza akatoka hapa akaona saa nzuri akamnunulia mpenzi wake, akaona simu nzuri akamnunulia gari, akamnunulia yani chochote anachokiona, hata ataona kacheni kazuri akamnunulia.
Eh. Hata gari. Mm. Mm.
Lakini inapofika kipindi wa yale mapenzi yale yamekufa, yule bwana anataka kurudishiwa vitu vyake.
Mm. Mm.
Ehe, anataka kurudishiwa vitu vyake. Inakuwaje kwenye mahusiano ulishampa kitu ni cha kwako, ushamnunulia gari, ulishamnunulia simu, mnunulie chochote ambacho ulikuwa na uwezo nacho, labda umemfungulia hata duka, umesema duka, lakini mmeacha duka lako pia unalitaka.
Mm. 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 Mm.
Hii inakuwaje? Kwa nini inakuwa, yani kwa nini mnafanya hivi?
Ni sahihi. Sahihi kabisa. Mimi mwenyewe pia kama nikikununulia vitu nikiona sikuelewi na kunyang'anya. Safi kabisa.
Sasa umwelewele vipi?
Eh?
Umuelewi vipi?
Umwelewele kama vipi?
Mimi nimekujengea labda nyumba.
Mm.
Sawa.
Mm.
Nimehaso. Unajua hadi nimekujengea mimi nimehaso. Umeona bwana? Tena hustling za kujenga soma siara. Kwa simenti unajulikana bei yake sasa hivi. Nimekujengea pale, nimekupigia tiles chini vizuri, juu nimekupigia bati msaudhi, eh? Fresh kabisa ndani mazagazaga yote ndani yapo pale, eh? Screen nini smart screen inchi 55 60 safi, ungo nimekuwekea juu huko wa maana, eh? Unanichiti.
Umesikia kama bwana alichozungumzia huyu, sio kwamba mwanamke ndo awe amefanya kosa.
Mm. Mm.
Hata awe kosa analifanya yeye mwanamume, anasema kwamba bwana, mimi kutokana mimi nimeishi na wewe, lakini nimeona kutokana labda dini zetu haziendani, mimi naenda kuoa kwingine, lakini anafikia tu anamnyang'anya vile vitu.
Na si vyake.
Kwa nini?
Vya kwake kivipi?
Vyake kivipi wakati sasa ulimnunulia, ulimpa?
Sikanunua? Kale kanunua nani? Kwa mfano mimi nikaenda dukani kukununulia simu, ile receipt nasoma jina gani?
Inategemea wewe mwenyewe utavyoenda kununua.
Si mimi ndio nimeenda kununua.
Kama utakuwa unaweza kununua wewe, lakini ukienda pale kwa mjako ukamwandikia jina la mwingine.
Ukaandika jina la kwangu.
Nakuandikiaje wewe wakati kitu nanunua mimi natoa hela yangu mimi?
Hata kama umeandika jina lako lakini umekuja umenikabidhi mimi, na maana ni cha kwangu.
Sasa pale pale
Kwa nini tukiachana uchukue?
Ai, kitu hiki kiwe cha kwako kihalali, atakiwa kile kitu kama ni receipt iandikwe jina lako.
sasa umesikia mwingine hadi risiti anakuandika wewe jina lako mwanamke, lakini atapotaka kuachana na wewe anakunyang'anya, haijalishi.
Eh. Mm. Sasa si ushahidi ule kwamba kile kitu chako.
Sasa uwe mtu, sisi wanawake tuna kitu kulizika haraka. Bwana kwa sasa alinunua mwenyewe, achana naye. Hana muda ule kusema kufuatilia sijui nini nini, anaona anajipotezea muda wake kutokana nini? Wewe ushamuuza. Unajua sisi wanawake tuna hasira, ukishaniuza afu umechukua kile kitu, unaona bwana na achukue tu.
Mm.
Lakini sio ustaarabu, yaani sio sawa mnachokifanya.
Mimi ukinikorofisha. Mimi ukinikorofisha katika kile kikao chetu kile wanaume kile. Ukinikorofisha mimi ukinikorofisha. Kama nilikupa gari, baskeli, pikipiki, sijui nyumba, sijui nini, sijui penseli, sijui toothpick, sijui pini, sijui nini. Nachukua vyote.
Sasa nimekuuliza hapa swali. Hapo ndo kakukorofisha. Je, wewe umeamua wewe umekorofisha wewe? Inaweza sababu wewe mwanamume ndo lile jambo unaweza ukataka uongeze mke mwingine. Mimi yaani mimi hujanioa unaniambia unaenda kuoa. Mimi nitafokasika tuachane. Utaninyang'anya vitu uninyang'anye.
Nakunyang'anya. Kwa mfano,
Eh.
hapa sio ofisini.
Eh.
Hapa sio ofisini, sawa.
Sawa.
Bwana bosi, mimi naamua kuacha kazi.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Ah, utakuwa sawa, naamua kuacha kazi sawa. Basi turudishie vitu vya nini?
Vya ofisi lazima uvirudishe.
Vitu vya ushasema vitu vya ofisi.
Sasa
Sio chako binafsi.
ile bosi si mimi.
Sasa ngoja kwanza
Kila
Bosi si mimi.
mbwana. Mbwana subiri.
umenunuliwa, kila umenunuliwa
Eh.
Unajua
kibinafsi.
Eh.
mliponunuliana mlikuwa na makubaliano.
Ah, mimi nimekupa tu moja zawadi. Sikubaliana nawe.
Nisikilize nikwambie.
Eh.
Mbona hujanunulia watu wote barabarani wanapotembea?
Mm.
Watu wote ungekuwa unapita wananunulia, kwa nini unanunulia mimi?
Kana wale watu ukitoa msaada unatoa kwa msomjua au mpaka yule.
Nakuuliza hivi, subiri kwanza.
Mm.
Kwa nini ulinipa mimi? Mimi ni nani kwako?
Mm, wewe. Asidemu wangu.
Demu wako Si ndio?
Mm.
Na ndio maana ulininunulia.
Mm. Sio halali. Ndio maana kunyang'anya eh.
Sio halali. Sasa je, wakati mimi nipo na wewe na mimi ulipokuwa unanifanya, je, unarudishia?
Ila
Sasa wewe kwa nini ukubali kwamba wewe uko demu wangu?
Twende taratibu, usipaniki.
Mm.
Blaza, kuwa mpole.
Ah, usipanic, usipanic.
Ehe, taratibu twende.
Usipanic.
Mimi ulinitumia. Mimi ulikuwa unanitumia.
Tumetumiana.
Tujatumiana. Wewe umenitumia mimi.
Kwa hiyo nimekutumiaje kwa hewa au? Sisi tumetumiana.
wewe umenitumia kwa sababu wewe ndio ulokuja kwangu.
Sasa kwa sababu wewe unataka unaninyang'anya vitu, kwa nini uninyang'anya na mimi ulinitumia na ukunioa?
Eh. Ah, ili nimekutumiaje?
Mimi sio mkeo.
Nimekutumiaje? Tu hapo sasa unifafanulie nimekutumiaje? Kwa sababu
Unajua ulivyonitumia.
Unajua
Wataka mimi kueleza jinsi nilivyokuwa nanitumia? Yaani hicho mnachokifanya nyinyi yaani niseme wanafanyaje ujue hao? Mnamfanyia mtu kitu ambacho sio ustaarabu au sio kizuri.
eh. Aha.
Kwa sababu wewe ulishamtumia.
Mm. Mm.
Ulimpa kitu kwa makubaliano.
kwa sababu uko unamtumia ndio maana ukatoa kile kitu.
Ehe, kwa sababu ni mpenzi wako. Nikishakwambia mpenzi wako unajua kinachoendelea. Na ndio maana mtu katoa kitu kakupa wewe.
Mm. Mm.
Kwa nini hakuwapa watu wengine? Leo hii tumeachana, baba yetu kwa uso umekukauka kama nazi wako wamenani, unakuja na mimi nataka simu yangu, nataka si kitu gani?
Eh.
Kweli huo ndio unapotakiwa ufanye hivyo?
Nimetoka zangu huko nilipotoka.
Wapi ulipotoka?
Nimetoka huko nilipotoka huko.
Ehe.
Pap nikapita, nikasema ngoja nipitie Kariakoo mara moja.
Ehe.
Kufika pale pap nikakuta simu nzuri.
Eh.
Hatujakubaliana chochote mimi na wewe.
Ndio.
Umeona bwana?
Hapo sawa nakuelewa.
Nikaenda nikachukua pale pap.
Mm.
Kwenda kuchukua nikasema ngoja nipelekee mpenzi wangu hii, nikakupa.
Eh. Ehe.
Tumekubaliana pale?
Subiri nimuulize swali.
Hatujakubaliana.
Si ndio naichukua sasa simu yangu.
Mwache amalize. Hatujakubaliana.
Ndio sasa ukinikorofisha naichukua kwa sababu nimekubaliana
Sasa
Kwa nini ulichukua wakati umenipa?
bila kukubali.
subiri nimuulize swali. Unavompelekea ile simu unamwambia hii kanayo mpaka siku fulani naichukua mwenyewe au hii chukua yako
Tukiachana nachukua.
Ah, nimeamua tu.
unavyompa? Unavyonipa unaniambia hii yako au hii ni nishikie hii simu yako.
Tutapogombana nitachukua.
Zawadi.
Kama zawadi sasa inarudi tena.
Kwa nini unaichukua kama ni zawadi?
Kwa nini nidai tena?
Umeniudhi, si yangu.
Sasa ulishatoa zawadi, hiyo ni zawadi ulishatoa.
Umeniudhi. Sasa hiyo si yangu nimekupa, sasa si yangu mimi nimekupa zawadi.
Wewe sasa zawadi inarudi vipi?
Hata kama ni ya kwako wewe, kitu ukishatoa ukishampa mtu kinakuwa sio cha kwako wewe.
Kivipi?
Sawa hivi, ngoja kwanza mbwana, una mkeo nyumbani, unamwachia hela ya kula, si ndio?
Kivipi? Eh. Eh. Mm.
Unamwachia hela ya kula, anajibajeti mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwamba mimi natoa shilingi 10,000, lakini kwenye 10,000 mimi mwenyewe najiwekea ratiba kwamba mimi kila siku lazima nijiwekee 3,000 yangu pembeni, ambayo nitacheza mchezo, nitafanya mambo yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na ndivyo ilivyo kwa wanawake.
Nimecheza mchezo au nimeweka ile hela, nimehifadhi, imefika 300,000 au 400,000, 500,000.
Mm.
Ile hela utasema ni ya kwako.
Mm. Eh.
Kwa nini wewe yako?
Si nimekupa mimi?
Umenipaje? Wewe umenipa hela ya kula, ukunipa hela nikuwekee.
Sasa kwa nini uiweke?
Hiyo haikuhusu wewe.
Sasa ni bajeti zangu.
Ah, mimi si nimekupa hela ya kula, wewe umewekaje kati ile hela ya kula itumike
Yaani
Sasa ile si
yote?
hizo ni bajeti zangu mimi.
bajeti, ni mwenyewe ni bajeti yangu
Hizo
Ah, hizo bajeti zako unanipa mimi sasa, mwambie bwana nina bajeti nyingine, ukachana ya kula na
mwenyewe.
kwa nini nikupe?
bajeti nyingine.
Wewe unaumwa kweli wewe.
Ah!
Sasa mimi nikupe bajeti hizo za nini?
Eh?
Wewe ulishatoa hela ya kula, wewe haikuhusu tena.
Eh.
Yaani kwenye hela wewe uhusiki.
Unaona, yani inamaanisha ile angeimaliza yote wangepataje?
Eh, na kesho natoa nyingine ya kula.
Na ndio unapotakiwa utoe kila siku hela ya kula kwa sababu ni wajibu wako.
Basi ndio hivyo, ndio ibidi uendelee kutoa nyingine.
Sasa wewe kwa nini watu mimi natoa hela ya kula, wewe watu walishe bamia, alafu wewe hii nyingine upeleke kwenye mchezo?
Mimi na bajeti kwa sababu najua leo watu wangu wamekula bamia, kesho hawatakula bamia.
Eh. Mm.
Kesho kutwa nitapika maharage, kesho kutwa mimi naelewa, si familia yangu naijua.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ni bajeti hivyo. Naweka ile hela, aendapo labda nimepigiwa simu nyumbani kwetu kuna tatizo, wewe haupo, ile hela mimi inanisaidia.
Mm.
Kuna siku unaamka wewe mwenyewe pia umeamka vibaya, mimi ile pesa itanisaidia.
Mm.
Kuna muda mtoto anaweza akaumwa, wewe haupo.
Swali sasa. Swali sasa. Siku mimi nimeamka vibaya. Ile hela unanipa kama hela yangu au hela yako?
Mimi sikupi.
Sikupi, natoa katika yaani nafanya bajeti, nanunua chakula tunakula.
Natoa nanunua chakula, tunapika, tunakula, nitoe nikupe wewe nini?
Kama hela ya nani sasa? Kama hela ya nani?
Yangu.
Ya kwangu mimi.
Ya kwako wewe sasa, yaani si ya kwangu mimi nilotoa, ya kwako vipi?
Ya kwangu mimi. Mzee vipi huyu?
Hiyo ya kwako wakati nimetoa mimi. Wewe unaotoa yako yako, ile ulokuta ni yangu mimi tena.
Mbabaifu huyu.
Ile hela yangu mimi.
Ile sio yako.
Ya kwako wewe vipi?
Wewe umepata wapi?
Nimepata wapi?
Eh.
Ya kwangu lola chakula mimi ni bajeti mwenyewe. Wewe haikuhusu.
Kwa nimeacha chakula mimi.
Umeacha wewe lakini imekuja kwangu mimi.
Ah, sasa sio yako.
Ni ya kwa mfano ninge sasa ndio 10,000 ungeiacha hiyo. Mimi ningeitumia yote.
Safi. Kesho natoa nyingine.
Na hata hivyo nikibajeti wewe hujui, unasema unajua sasa nikuelekeze kitu.
Lazima kesho utoe tu.
Pale ninapo bajeti wewe huwezi kujua.
Mbona ubajeti afu walipa ada ya shule ya watoto?
Ada ya nini? Wewe unakuwa wapi?
Sasa si vikoba sawa.
Subiri baje, nisikilize.
Na kipindi hicho
Ada unaweza ukalipa.
Vikoba sawa.
nisikize nikwambie.
Nisikilize sasa. Ada unaweza ukalipa endapo kwamba wewe umekwama na hela ndani ipo, nitatoa nalipa.
Umekwama na mimi hela nayo. Natoa, siwezi kuacha watoto wangu wasiende shule kwa sababu.
Umesema unipi wewe?
Yaani wewe hauna.
Inategemea.
So wewe hela unayo nikalipe makusudi.
Wewe utajua kabisa sina hela.
Sasa wewe mume wangu utakosa kujua kwamba hela ulipo wewe.
Kwa nini? Wewe utajuaje kwanza hiyo hela na bajeti wewe unaijua? Hela na bajeti unafikiri utajua?
Najua.
Huwezi kujua. Huwezi kujua. Na hata ukijua utajua mimi na shilingi ngapi.
Kujua una shilingi ngapi sijui, lakini kubajeti najua kabisa wanawake wana bajeti.
Sasa wewe utajuaje kama hela nilokuwa nayo mimi natosha ada ya mwanao? Wewe unajuaje?
Sio mwanao mwanetu.
Mwanao bwana wewe.
Mwanao mimi nilipotoka nyumbani mimi sijaja na mtoto pale.
Unajua wanawake walivyo. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Na nilikuja na mtoto mimi pale.
Subiri sasa. Wakati mtoto akiwa mdogo. Wakati mtoto akiwa mdogo, wanasemaga mwanao, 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 si unamhudumia yule. Akisha kuwa mkubwa na maisha yake, mzazi wa kiume ananyang'anywa yule mtoto. Mwanangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu mimi, mwanangu mimi, mwanangu mimi.
Kwa nini anyang'anywe?
Ndio wanawake mlivyo.
Ah, sio kweli.
Sio kweli. Kwa nini nikwambie kitu?
Sio kweli. Haiwezekani kufanya vitu kama hivyo.
Mtoto atatoka kwako kwa ujinga wa kwako wewe.
Wanaume wanapata tabu sana katika kuhudumia familia zao. Mimi nakwambia, wanaume wanapata sana tabu.
Nakwambiaje?
Sana.
Labda mwanaume wewe.
Kweli.
Wanapata tabu kivipi?
Wanaume, mtoto kama hivyo anaambia mtoto wako akiwa mdogo. Mwanao, mwanao. Kuna siku hapo tuliongea akasema ili akiombewa mimi nife au mwanae ananiombea mimi nife. Umeona eh?
Sasa wewe
Yaani kwamba yule mwanae ni yeye. Ila akiwa mdogo mwanae mtoto wanaume ndio mtoto wao.
mwanae. Sio hivyo. Yaani mtoto kwa baba mwanae na mama mwanawe.
Turudi huku sasa.
Lakini kwamba lazima, yaani katika kuongea lazima utasema mwanao. Yaani kama kuna jambo lolote lazima useme, yaani mfano unataka kumwambia unatakiwa ada.
Kwa nusu wanasema mwanetu anaumwa, mtoto wetu anaumwa.
Yaani ile ni kauli tu unasema bwana mwanao anaumwa.
Ah, kwa nini usitumie kauli hii sasa? Nao si kauli.
Mzunguko kote, mzunguko huko. Tushazoea njia za mkato, sinajua sijui hata nani.
Ni hivi. Mimi nikikupa vitu kwa sababu kuna kuhonga na kukupa, kuna kuhonga na kukupa. Ushaona eh? Nikikupa vitu vyangu kama ambavyo nimevitaja, ukanikurufisha kidogo na kunyang'anya na vichukua naenda kumpa mwingine.
Kwa hiyo sisi wanawake mnatufanya sisi sijui ghala la kuweka vitu, sijui yaani sijaelewa hapa.
Eh?
Yaani utumie vitu tuwe tunahifadhi, kesho na kesho kutwa unampata mwingine unavichukua unapeleka kwingine.
Kwa nini unikorofishe sasa? Na wakati
Basi mimi inabidi sasa hivi mwanamume akinigia kitu nikifuje. Umesikia Snaki?
Yaani umesikia?
Mwanamume akigia kitu sasa hivi kifuje tu.
Mimi nachotaka kwanza watazamaji wa TikTok, mitandao ya kijamii kwanza watusaidie.
Ili asikunyang'anye.
Mimi nachoelewa au nachokijua mimi, mtu akishakupa kitu ni cha kwako.
Sana kabisa.
Hata kama amekupa kibakuli ni cha kwako.
Yeah.
Mkiachana mwache. Sio lazima, tulia.
kitu chako risiti.
Tulia, risiti kibakuli kina risiti, kibakuli chenyewe unaenda kuna 200 huko.
Unaambia ukinunua toa risiti, ukiuza toa risiti.
Sawa. Sasa unakuja unamnyang'anya. Eti hadi penseli ananyang'anya hivyo mwana mzima huyu.
Tena anajitapa kabisa hadi penseli ya 200 ananyang'anya.
Ananyang'anya. Ina maana hiyo inakuwa sio nzuri. Wewe kama umeshaamua kumpa mtu kwa moyo mmoja mpe. Hata kama ni nyumba umemnunulia, mkiachana mwachie. Hata kama umemnunulia gari, mmeachana mwachie gari yake.
Ah we.
Inakuwaje mkiachana unamnyang'anya?
Kwa hiyo pale kumnunulia yule, kama utamnyang'anya ukumnunulia yeye.
Ah we.
Sasa ulimpa, ulikuwa unamwektia.
Pale zilikuwa nakulemba kulemba lemba, uingie kwenye timing.
Unamlemba lemba nifanyeje?
Timing zipi? Unajua wanaume wana kawaida moja. Wakiwa wanajifanya kukutaka kwenye mahusiano, wana mambo mengi wanakuahidi. Wanakuahidi vitu vingi sana.
Na nyinyi mlivyo mnaingia kwenye timing.
Alafu yani sisi ndio hatubadilikagi, sijui niseme sisi tuko na matatizo gani. Yaani unaweza kukutana na mtu wa kwanza akakudanganya hivyo hivyo.
Vile vile.
Ukakutana na mtu wa pili na wanawake na sisi tuamke.
Vile vile.
Na tunapoambiwa wanawake tunapoambiwa wanawake mwalimu wetu kipofu, basi ndio tunazidi kuona, ndio nazidi
Tuamke. Na haoni mpaka tunakufa. Yaani wewe unakutana na mtu wa kwanza akakunyang'anya vitu.
kakudanganya.
Mtu wa kwanza alikupa simu, alikupa na gari, kadi huijui ilipo.
Bado kesho narudia tena. Eti wanawake mwalimu kipofu.
Unapita mtaani unavimba na gari yako nini?
Unapewa nyumba bila hati.
Siku mbili anakunyang'anya, unampata tena shehe mwingine huko Naye anakuingiza hivyo hivyo, naye anakununulia, unaanza kujisnapu. Nilompata sasa hivi, naye mkiachana naye anachukua vitu vyake. Kiukweli kabisa wanaume mnatuathiri sana.
Mkome.
So tukome, sio tabia nzuri.
Na nyie muache.
Yaani sio
Na nyie muache tabia hiyo.
Hiyo kwa tabia gani?
Hiyo ya kuwanunulia watu vitu hapo
kwa nini? Yaani mimi
Mimi siachi.
kuwanyang'anya.
sioni sababu ya kumnyang'anya mwanamke.
Na kunyang'anya mimi, siachi mimi tabia, na kunyang'anya vizuri.
Kwa nini mnyang'anye?
Kwanza sasa kwa nini umnunulie? Kwa nini unanunua kwamba wewe unaishaje?
Nilikuwa nakupeleba pelemba na kupeleba pelemba uingie kwenye set kwenye timing ukaingia pa.
Na ndio maana mnalogwa.
Si mpaka mdanganywe.
Na ndio maana mnalogwa. Wewe jiulize Danasa, kwa nini machizi wengi sana ni wanaume? Hivi ushawahi kuchunguza kwa nini vichaa wengi sana mtaani ni wanaume?
Unaona?
Wezi.
So wezi, waongo. Kuna mwingine unamwahidi kumbe mchawi.
Anakupiga.
Unaniahidi mimi usijali, yani mimi nitakufanyia hivi, uko serious.
Tena anakupotezea muda huyo.
Matokeo yake ushanitumia, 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 nitupa pembeni. Ni mwenyewe bibi yangu mwanga, babangu mdogo mwanga, shangazi yangu mwanga, ni kukoo mzima si wachai watu. Nakuacha.
Uko jikoni.
Nakutia jikoni, kesho napeperuka mtaani huko. Wanaume mnakuwa waongo na ndio maana mnalogwa.
Na nyinyi kwa sasa swali lile lile.
Nyinyi waongo sana.
Kwa nini mkubalike na nyinyi mkubali kudanganywa sana?
Sisi ni binadamu, je nikwambie kitu mbwana.
Na si pia binadamu kwenye kudanganya.
Na ndio mtakuwa vichaa kila siku barabarani.
Sisi unasikia? Sisi wanawake yani imekuwa muhimu sana kudanganywa. Yaani mwanamke ukitaka kumpata umdanganye. Lakini sasa uongo usipitilize. Ndio tatizo lenu hilo, nyie uongo mnapitilize.
Unaambua uongo unatakiwa utumike, lakini usilete madhara.
Ndio ili nikudanganye sasa. Ili nikudanganye kwa sababu nyinyi mshajua, amekiri Danasra pale kwamba mwanamke ili umpate inabidi ufanyeje?
Lakini usimzidishie sasa uongo kupitiliza.
Umdanganye. Sasa ili na mimi nikupate sasa na kuangalia class yako. Huyu anapenda nini na nini huyu? Huyu anapenda awe na Vitz, awe na Paso, ndo anachopenda. Weekend tu anatoka tunaenda Bagamoyo, ndo anachopenda penda mbuga za nyama sawa. Anapenda ki apartment awe na kijumba hivi nini, sawa subiri. Hivi vyote hivi navichukua hivi na ndani ya mwezi mmoja napanga igari na ikodi mwezi, apartment na kodi mwezi, sijui nini na kodi mwezi, kila kitu leo nampa papo, naingia kwenye timing. Kiingia kwenye timing nikishafanikiwa jambo langu tu na mnyang'anyilia mbali, mpango umekwisha.
Sawa, haina shida. Sasa utakutana na mwanamke mwingine yupo kama mimi. Ukimnyang'anya atasema basi bwana. Imeisha. Unakutana na mtu bamba tu bamba.
Anyang'anyiki huyo.
Bamba tu bamba.
Yaani huyo apokonyeki.
Hivi mimi nishakuwa na mashoga zangu, nishawaonyesha, wananiona na mjinga, sometimes nawabeba tunaenda kula bata si wapi kama ulivyosema. Leo hii na msimu na iPhone ya milioni 1 si milioni 2, leo unakuja unanyang'anya.
Na vitu vingi sasa ni wape siri. Vile vitu vingi sana ambao wanawake wanapewaga vile kwa ajili ya kuingizwa kwenye timing. Vile vitu vile sio vyao. Yaani ndio nawapa siri hiyo. Vingi. Unakuta mtu kapanga apartment, yule jamaa kaenda pale kapanga labda mwezi huu au miwili, anajua miezi miwili nishamaliza. Sio mmenipata.
Nakusikia.
Paso ile magari yanakodishwa mjini. Bana mimi nakodi natasafiri na zangu mikoani labda. Ushaona? Nitakaa miezi miwili. Analipa na miezi miwili pale. Mshaona? Sijui kitu gani vyote vile anataka vilipia vile. Anajua huyu ukimuingiza kwenye timing hii hatoki. Anakupa vile vitu, mnaenda Bagamoyo kidogo, mna enjoy, mnaenda mbuga za wanyama, mna enjoy. Anajua ndani ya miezi hii kamaliza. Mwezi mmoja na nusu anakunyang'anya vitu vya watu pia anavirudisha. Mpango umekwisha, umemalizika. Na kunyang'anya na mimi.
Ndio maana
Kwa sababu
Kwa hiyo naye stari zao za kwenda kukodi vitu.
kwa sababu gani? Wewe mtoto class, mtoto mzuri kabisa, kama malaika, na kuhitaji mimi siwezi kukupata. Ili nikupata una vitu vyako wewe ambavyo najua kabisa hivi watu wote wanajua kwamba ili umpate huyu binti inatakiwa yaani uwe na vitu fulani hivi, magari, sijui nini, nyumba, sijui nini nini. Tunafanyaje ili tumpate?
Ndio mnavyoingia.
Tunakuingiza kwenye timing. Tukishaingiza kwenye timing, tukishakamilisha jambo letu, tunakunyang'anya, tunakuacha unazagaazagaa, utajua mwenyewe huko.
sasa mimi ukionyesha nikizagaa, onda kuzagaa bila nguo.
Najikinga mimi.
Unajikinga na nini?
Unajikinga wewe ukijua huko sana najua huko.
Ujikinge na nini hapo ulipo wewe? Na ndio maana nikakwambia jiulize sana, na ndio maana vichaa wengi ni wanaume. Yaani huo mchezo mnaocheza huo, na nyinyi mnachezewa. Unapoona vijana wanazagaa mtaani huko, siku mbili unakuta mtu anaongea Kiingereza, shule hajai kwenda, unashangaa huelewi English kwa sana akifika. Watu mnalogwa.
Alikuwa suruali alikuwa anavalia kiunoni inashuka mpaka magotini.
Inashuka anaanza kuishusha.
Magotini leo inashuka imegusa kabisa.
Kuna kijana
Mara mwisho wa picha ana boxer tunapita anatembea mitaani. Ndio hayo ya uongo.
katelekeza familia kwa mambo kama hayo.
Kahangaika na mke wake, katoka hapo kamnyang'anya vitu, katoka pale watoto kambwagia, kaenda kachukua mwanamke mwingine. Sasa hivi akifika gengeni pale anauliza banana shilingi ngapi? Banana orange shilingi ngapi?
Language hiyo.
Kashapigwa kirogo. Sasa hivi juzi wanamuuliza mbona suruali umevalia hapo? Nikivaa kiunoni na nibana. Hii mbani wapi?
Nilijua bwana mbana.
Haikubani. Yaani nyinyi si mnatunyang'anya vitu, mnacheza na sisi, na sisi tutacheza na nyinyi.
Alafu nikwambie kambwana. Wewe unasema hiyo umesikia mbwana?
Safari hatuwaachi.
Unarudia.
Hatuwaachi. Yaani nyinyi mnataka kutuumiza. Yaani kutuumiza na sindano, sisi tutaumiza hata kwa stiki.
Yaani tumsikie darasa anasemaje?
Umesikia? Wewe unasema hiyo mtu sijui anaenda kukodi, anaenda kufanyaje kwa niaba labda anamfukuzia. Kuna mwingine utamkuta yani ndo wanaishi kabisa ndani, wanaanza wote maisha. Umeelewa hapa? Wameanza wote maisha, wamekubali dada watu kwa kubali kula ugali na ndimu, kulala chini mpaka wanatoka. Shaelewa? Wakishatoka nyinyi wanaume mlivyokuwa ajabu, anakuambia pale nenda kuoa mke mwingine.
Si ndo karogwa?
Sikiliza sasa hapo, sio kalogwa, sikimbilie kalogwa.
Ah, si nasema.
Akishaenda kuoa mke mwingine, yule wa ndani alioanza naye alikuwa naye tabu ndo anavomfukuza, basi mpe mwezio japo kitanda kaze maisha. Kwani kazini ulikuwa unaenda wewe? Wananyang'anya kila kitu na ile inatokea nini?
Kiumbe ambacho kinaongoza kwa kurogwa duniani. Yaani kiumbe katika viumbe vyote ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba duniani. Kiumbe ambacho kinaongoza kwa kurogwa ni mwanaume.
Kwa nini?
Moja, mwanaume ndo mtafutaji. Sawa? Mwanaume ndo mtafutaji. Alafu mwanaume anaweza karogwa. Wewe si Danasra una mwanaume wako kwa mfano. Si ndio? Shoga yako hajamuoa, so mpenzi wake, so nini? Anaenda anamloga yule jamaa, anaama kwako anaenda kule. Uongo kweli? Tusemeni ukweli.
Mimi hilo sijilijui kwa sababu sina uhakika na hilo.
Ipo.
Sijawahi kuona mtu anaporogwa, kwa hiyo siwezi kujua kama mtu alienda alilogwa ndo akaenda kule, baadaye mwenyewe tu unumanuma wake ndo umempeleka kule akaze kalogwa.
Ipo mama.
Mimi neno hilo silitaki.
Asnati. Wallahi na pia vipo visa vingi utakuta shoga. Wewe si una bwana wako au una mumeo? Umeona bwana? Anammezea mate. Ah, Asnati akiamka asubuhi nyama kilo moja. Sio nini? Anakuja kule ndani kwako anapiga stori na wewe vizuri shoga. Sio nani na wewe si shoga yako.
Unumanuma wako na wewe mwanaume umezidi, ndio maana unalogwa kule, kama kulogwa haikupo huko.
Yaani kurogwa kupo.
Basi wewe ndo kisababishi kikubwa.
Ushaona? Kashaambiwa bwana sikiza, wewe ukifika pale ndani pale tafuta labda vesti yake au nywele. Akiingia yeye anacheza na kitana tu. Anacheza na kitana tu, anacheza na kitana tu, tata anachukua za nywele yule pale papo wa nini. Utakuta yule mwanaume yule shosti yako hata habari naye hana. Hata kumwambia tu salamu aleikum hana, au sasa hizi hana. Unakuta tata naona huwa start ajifanya anavimba huko wakikaa huko. Anavimba, anajifanya yule sijui hapa mtaani ndo ana hela. Sijui nini subirini sasa tutamkomesha mimi yule. Sijui nini nini. Tata yule anaenda anapigwa anapigwa anapigwa, shangaa yule anakupiga chini.
Bwana wewe bwana, usiletee mimi habari za kishirikina. Huo ni ushirikina, ni uongo tupu.
Mnaposema sasa mnaenda kutupiga sio shirikina.
Huo ni udanganyifu bwana wewe.
Sisi tunawapiga kwa sababu nyinyi mnapenda
Wewe bwana wewe,
Sio shirikina huo.
kutuumiza.
yaani unumanuma wako upate kisingizio eti nililogwa, nilienda kwa yule mwanamke kwa ajili ya kulogwa, nikaacha familia yangu, nikapata niliyopata naye tabu.
Mnatuumiza. Kuna wengine hawaendi kwa ajili ya kulogwa, wanaenda na akili zao timamu.
Hamna lolote.
Kuna mkaka Danasra kaishi na mwanamke hajamuoa. Kamzalisha mtoto, mtoto wake alikuwa na miezi 8. Kaishi naye kama mwaka na nusu hivi. Baada ya kukaa naye mwaka na nusu, ule mkaka akaamua, kumbe sehemu nyingine alikuwa na kidemu kingine. Alipotoka hapo yule mdada akaondoka kaenda kwao kwenda kutembea. Baada ya kurudi pale anakuta mwanaume kasafisha kila kitu, kaenda kwa mwanamke yule mwingine. Ndani chumba kimeachwa cheupe, hakina kitu. Vile vitu mwanaume kabeba kapeleka kwa yule mwanamke mwingine. Wakati huku mwanamke ambaye kambebea vitu ana mtoto wake ambaye ni damu yake, ana miezi 8. Mdada watu akaa analia anaomba msaada. Wakawa tena inabidi tena wananchi waanze kumsaidia kwa ajili ya kupata japo chumba apate kufanyaje kuishi aendeleze na maisha yake. Hivi kama nafikiri imekaa vizuri.
Karogwa.
Sio kalogwa.
Kalogwa nini bwana, kajiendekeza mwenyewe.
Kwa mwanamke kama huyu unategemea atafanya nini?
Wewe yaani yule mwanaume mwenyewe kwanza karogwa hadi kaenda kule.
Alogwe na nani? Hapa neno kulogwa hakuna bwana.
Hajalogwa. Kuna wengine hawalogwi. Sasa wale kuna wengine hawalogwi.
Alogwe nini? Alogwe nini?
Sasa namloga mimi namtia mtaani.
Kulogwa ndo kitu gani? Kulogwa ndo kitu gani? Yaani ufanye mwenyewe unumanuma wako usingizie kulogwa.
Sio kila mtu ambaye analogwa, kuna wengine na akili zao timamu kabisa.
Kulogwa ni nini?
Sikizeni.
Wapo wanaume wanalogwa na nina uthibitisho wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Hata huyo mwanamke ambaye yule shoga yako hata kumsalimia hajawahi kumsalimia, anamloga na anakuacha yeye anaenda kule. Msibishe.
Mimi nakukatalia hilo kuloga hivyo mimi hamna.
Yaani yule shoga yako hapa wewe unakaa naye ndani unamkaribisha chumbani kwako, anakuja anapiga story anafanyaje?
Sikatai.
Yule yule anakuja kukuharibia familia yako wewe.
Umesikia? Wewe kambwana. Kaka bwana, mimi nakubali kweli unaweza shoga yako ule mumeo akamchukua. Lakini sio kama kaenda pale kwa kulogwa, yeye mwenyewe tu mwanamume unumanuma unamsumbua. Kwa hiyo wanawake wengine hujaona mpaka
Wapo.
Hiyo mada ya kusema mwanamke anamchukua mwanamke wa shoga yake tutaiongelea siku nyingine.
ukamchukua na rafiki yangu. Mimi
Achana nayo.
wala sio kulogwa wala nini.
Ehe. Mimi ninachotaka kujua kwa nini mnampa kitu mwanamke alafu
Mimi nacho
Kwa sababu vyangu hamtaki tu niwafundishe.
mnamnyang'anya na akiwa.
Hebu niambieni bwana teacher tufundishe tufanyeje?
Subiri kwanza kambwana. Subiri, vya kwako kivipi na umenipa mimi? Umekuja umeninunulia nani cheni umenivalisha shingoni, nakuja unaniambia unaitaka cheni yako ya nini?
Kwani hiyo maana ya nani?
Ya kwangu.
Mimi naweza kukunyang'anya hiyo?
Ndio sasa nyinyi mkishamnunulia mtu mnamnyang'anya.
Si chake nifundisheni sasa mimi niambieni
sasa
Sio cha kwako.
niwafundishe.
Sasa kama cha kwako kwa nini nimevaa mimi?
subiri sasa wewe
Hebu niambieni nitufundishe.
utufundishe nini?
Sasa ningoja nikuelekeze kitu.
Atufundishe. Ngoja kwanza tufundishe. Atufundishe.
Ndio sasa mimi sasa ndo wewe nini husband material sasa kabla sijapiga wana pale.
Usianze kuleta mbwembwe hapa, ukaa vizuri, tulia, tueleze vizuri ya tuingie.
Bwana. Baby.
Sio leta mbwembwe hapa. Hatutaki mbwembwe.
Nimetoka zangu huko, nimepata miela na nini na nini, nimeona kuchukulia simu, umeona kuchukulia simu eh. Hebu nige receipt. Receipt hii hapa. Mbona hujaandika jina langu hapa? Hii simu sio yangu. Aiandike jina lako. Asnati Lusinde, risiti hiyo hiyo tarehe fulani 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 fulani. Hata wewe unapoenda kwenye vyombo vya sheria, risiti inasoma pale. Umepewa gari una kadi.
Nisikilize.
Unachotaka subiri kwanza darasa.
Endelea.
Umepewa gari, bwana baby nimekupa gari. Sawa, unachukua tu wewe kila siku unavimbisha za gari kadi inasomaje? Bwana nige kadi ya gari. Wewe umenipa gari mimi. Si umenipa gari niendeshe. Nige kadi. Uione ile kadi imeandika Asnati Lusinde. Ah sawa, Asnati Lusinde nige nikana si gari yangu. Hii si gari yangu, nipe kadi. Wewe unapewa tu pap gari endesha. Nyumba umekaa umepanga, hati iko wapi? Ah, baby utakaa hapa, nyumba yako yote hii. Ndio unafika tu pale unakaa nke, unajiachia. Haya, nipe hati ya nyumba, iko wapi? Ndio mnapofeli.
Sawa. Sawa,
Ndio mnapofeli.
Sasa
nisikilize sawa. Kwa vitu vikubwa kama hivyo sawa utahitaji hati.
kuna vitu vingine havina risiti.
Yaani mwanamume mwingine anakunyang'anya hata lipstick.
Sasa hivi hata akichukua si vitu vidogo vidogo.
Mwanamume mwingine unavyoachana naye hadi lipstick ya 1000.
Itategemea sasa umeachana naye katika mtindo gani?
Hawana mtindo wala fasheni.
Mtindo wote utakaoachana naye.
Ah, upo.
Hamna mtindo wote.
Upo mtindo.
Yaani huyo mwanaume ndio huruka zake na ndio tabia yake. Kwamba akiachana na mwanamke yeye anamnyang'anya kitu alichompa. Kwa sababu kuna hii simu,
Sawa.
Anakunyang'anya hadi kanga. Sasa kanga anakunyang'anya kanga.
umesikia? Danasra, unaona hii simu?
Sio yako. Ndio maana nimnyang'anya.
Hii simu kuna mwingine amemnunulia lakini hakuinunua dukani. Kainunua kwenye mkononi labda kwa mtu alikuwa anauza, mshikaji yake anauza, akaambia kutokana na bebi wangu simu hana, hebu ngoja mimi nifanyeje?
Na ndio maana nikamwambia kuna baadhi ya vitu.
Nimnunulie. Hiyo naye atadai nini?
Hiyo si vitu vidogo vidogo.
Ndo anamnyang'anya sasa, akiachana anamnyang'anya.
Sasa ndio maana tunakwambia baadhi vitu vidogo.
Sasa simu tunapewa na mind vitu vidogo vidogo hivi.
Wananyang'anya hadi sijui nini.
Wewe umesemaje? Hadi peni unanyang'anya.
Sasa usimaindi na peni peni tu hizo.
Sasa wewe umesema unanyang'anya.
Nani asimaindi? Kwa nini wewe una mind unanyang'anya?
Si yangu.
Umesikia kambwana?
Mimi nimenunua mwenyewe kwa hela yangu sasa naichukua ile.
Kaka bwana. Yaani kambwana mimi kusema hivyo, mimi katika ndoa yangu ya kwanza nilipofika kwa mume wangu nikakuta hadi kanga za mke mwenzangu yani. Yaani kaacha mkewe hadi kanga kamnyang'anya.
Kamnyang'anya. Sawa.
Nikaambia samani sana hizo nguo mimi sizivai, mrudishie mwenyewe au peleka kijijini kwenu kapewa wazazi wako. Kwa hiyo mimi ukiniacha na mimi utaninyang'anya hivyo.
Akiwezekana vaa mwenyewe.
Nanyang'anya.
Nikaambia ujinga huo mimi niondolee.
Sifanyi hiyo kazi.
Sifai kazi yote tena, kama inawezekana naomba namba ya mkeo aje achukue nguo zake. Sio mimi nichukue nguo za mwenzangu nivae.
Sio kweli.
Umeona wanaume walivyokuwa nani? Haya, kanga nayo utatafuta.
Wauaji haya, kesho inaonekana umeivaa ile kanga. Afu wanawake
Kanga nayo utaitafutia hati.
na wanawake tulivyokuwa machizi sasa, ukinikuta nimevaa mimi unadili na mimi kati mwenyewe nimeikuta tu kule.
Unavaa.
Na kama kwa una akili yako timamu kwa alivyosema darasa, huwezi kuvaa kitu cha mwenzako. Kwa nini kitu ukikute wewe uvae? Kwa nini uvae? Huo ushamba. Yaani wanaume kama mimi nakwambieni nyinyi ni washamba.
Safi, hivyo hivyo.
Nyinyi ni washamba.
Pote ya mbali.
Mwanaume mwenye akili timamu hawezi akakununulia kitu hapa kumnyang'anya.
Na mwanamke anapewa gari na nyumba bila hati ni mshamba.
Na ndio maana nakwambia usikimbilie gari.
Wewe usikimbilie tu ni gari na nini. Sasa tunakwambia na hadi vitu vidogo vidogo.
Hata vitu vidogo vidogo unaweza kununua mwenyewe. Sio kukimbilia kwa
Sasa ndo kwa nini mwanamume
Kwa nini
vitu wale makubwa makubwa.
ananyang'anya?
unyang'anye? Kwa nini unyang'anye?
Kwa nini unyang'anya?
Changu.
Kwa nini unanyang'anya hadi vitu
Chako kivipi yani?
Yaani kama ingekuwa sio changu.
vidogo? Wewe si umesema hadi penseli unanyang'anya?
Kama ingekuwa sio changu.
Kwa hiyo nyumba naruhusiwa kumnyang'anya, si ndio? Gari naruhusiwa kumnyang'anya, simu naruhusiwa kumnyang'anya, hivi vitu vidogo vidogo vyobaki.
Mm. Si changu. Kama ingekuwa sio changu ungeenda polisi ukasema ukaenda kushtaki kwamba nimekuibia. Wewe ni polisi kwa
Kwa hiyo
Yaani
sababu ni changu.
subiri nikuulize kitu.
mimi nitoka hapa nenda polisi kwa ajili ya simu.
Kwa sababu changu. Yaani ingekuwa sio changu ungeenda.
Wewe nimekuchukulia wewe bogazi.
Na wewe hujachukulia boga kwa sababu vya kwangu.
Wewe boya, nisikilize nikwambie.
Na ndio maana tukakwambiaje?
Muda mwingine mtu
Eh.
Sisi wanawake
anataka kucheka kuona wewe boya tu.
Eh.
tunakimbilia kulizika, tunaona kwani kitu gani nitapata tukiwa riziki yangu.
Ah ah.
Yaani sisi wanawake
Mm.
Sisi
wepesi sana kulizika.
Kwa sababu vya kwangu na mnajua kabisa mmefanya mistake.
wanawake sasa nikwambie.
Amina, sisi wanawake tunapenda wepesi kulizika.
Mwanamke anajali amani ya moyo wake kama ulikuwa ulijui.
Mm.
Yaani anaona hivi nianze kupambana naye, kupelekana polisi, kufanya nini kwa ajili labda kwa simu labda ya 800,000 au
Kwa ajili ya kitu nini simu?
Mm.
ya 1,000,000, ni kitu ambacho naweza nikakitafuta.
Mbona mkifumaniana mnapigana nyinyi wanawake wanawake? Kama vitu vidogo kama nyama mahindi vitu vidogo yani mna
Tukifumaniana
Sasa kufumaniana kitu
mind.
hilo swala lingine
kidogo. Kwanza
Sasa vile vile sasa.
hilo lingine hilo.
muulize hivi kufumaniana kitu kidogo kweli?
Sasa yani kwenye kufumania yule mnakuwa yule si mali yako ile, ndio maana unakuwa unapigana kwa sababu ile mwanaume ni mali yako.
Kufumaniana. Wewe kufumaniana kitu kidogo.
Ila hivi kwa sababu umepewa tu, hujapona risiti wala hujaandikishwa sehemu kwamba hivi vitu vya kwako, ndio maana ukinyang'anywa usemi kitu.
Na wanawake wote, kama kuna wanawake mpaka leo bado wanapigana kwa ajili ya wanaume,
Kwa hiyo
Mm.
kwanza nawapa pole.
Wewe mwenyewe na pamoja.
Subutu yako. Yaani mimi nikaa tupange ngumi na mtu kwa ajili ya mwanaume.
uache kupigania pesa,
Tunapigana yani
Eh.
uache kupigania
tunapigana.
Eh.
pesa, upigania mwanamume.
Tunapigania nini?
Mwanaume ili umchukue mwanaume.
Ili weje? Haya ndio ushapigana ushang'oka meno afa nakwambia mimi nampenda huyu.
Kwanza start unajua mwanamume wewe unapigana pale, yeye nyinyi mnapigana, yeye mwanamume ana wazo la mtafuta mwingine, anakuacheni wote wawili, nyinyi piganeni, anatoka pale na kwa mwingine.
Wewe unafanyaje? So ana wazo pale kati nyinyi mnapigana mwenzenu kashapeleka barua sehemu anataka
Nyie mnapigana.
Na wanyang'anya vitu vyangu.
kuoa.
Nyote mnapigana nyinyi na chukua vitu vyote ndio mbauna mnyang'anya na ule mchukua na mnyang'anya.
Ndio mimi siwezi kupigana. Yaani mimi swala kupigana na mwanamke mwenzangu kwa ajili ya mwanaume hilo sahau. Yaani hakuna. Yaani mwanaume ni nani kwa mfano? Hata kama hata kama nipe nini, hata nitapata mwingine atanipa tena vitu kama
Si anakupa vitu kama hivyo.
Tena zaidi ya vile, tena zaidi.
hivyo, tena zaidi ya hivyo. Nisikize nikwambie.
Alafu anakunyang'anya.
Pote ambaye nitapata tena mwingine.
Anakunyang'anya.
Nitapata tena mwingine.
Yaani ndio tutakufanya
Anakunyang'anya.
Yaani tutaishi hivyo hivyo.
hiyo hiyo. Yaani tunaishi mnavyotaka tuishi, sisi tunaishi tu.
Tutaishi hivyo hivyo. Wewe unaninyang'anya mimi napata mwingine, unaninyang'anya napata mwingine.
Nyie ndio nyie mnavyotaka, sisi tunaishi hivyo hivyo mnavyotaka.
Yaani ndio maisha yangu.
Sasa hebu tutafute suluhisho ili msinyang'anywe sasa. Ili msinyang'anywe inatakiwa iweje? Yaani nyinyi kwa jinsi mlivyokaa sasa mshanyang'anywa sana. Sasa suluhisho ambalo mmelipata kwamba sasa ili tusinyang'anywe tunafanya hivi. Mmetafuta suluhisho?
Yaani kitu ambacho naweza nikawasaidia wanawake wenzangu
Mm.
au niseme wanaume, acheni uchizi huo.
Mm. Ah, tafuta suluhisho. Tafuta suluhisho kwanza.
Nisikilize nikwambie, acheni uchizi huo, kwa sababu umemwaminisha mtu kwamba hiki kitu ni cha kwako.
Mm. Mm. Mm.
Hata kama ukiachana mwachie, achana nacho.
Mm. Mm.
Usitoe kitu huku na kitolea macho.
Mm.
Yaani unatoa kini ndio hivyo tu, lakini usubiri inakuwa sio nzuri.
Mm.
Dua zingine mwingine anakaa na kusomea dua hizo mpaka ofisini ukifika pale unakuona nuksi.
Mm. Mm.
Na ndio maana nikasema mnalogwa.
Mm.
Ukimpa mtu kitu achana naye.
Mm. Nimekaa nyumbani. Nimekaa zangu nyumbani naangalia TV pale, naangalia shindano Miss Tanzania. Nimekaa sebuleni pale natazama Miss Tanzania. Limeenda tangazo, limeenda tangazo, limeenda tangazo, nimekaa pale natazama TV Miss Tanzania katangazwa, nimempenda. Umeona bwana? Nikafuatilia jinsi anavyopatikana na nini, nikamwambia bwana yule bwana ili umpate yule. Ili umpate yule. Gari. Kwani yani kinachosababisha madanganyo ni kwamba nyinyi hampo real.
Na nini yani?
Yaani waongo. Waongo, yani maisha mnaigiza. Yaani maisha yenu mnaigiza sana. Yaani maisha sasa hivi wanawake wanaigiza sana. Unaweza kuona mwanamke kajipodoa kabisa kashika kafungua. Yaani ukadhani huyu sasa huyu atakuwa anamiliki Benzi, anamiliki kumbe anapolala ni mkeka. Ushaona? Sasa mwanaume anafuatilia, unajua mwanaume akikutaka anakufuatilia. Kuna wanawake wengine humu mtaani anajifanya yeye wanaume wake mwenye X-Trail, mwenye Prado, mwenye nini, yeye mwenyewe analala chini. Kumbe wanaume walivyo, hata mwanaume hata ana hela kiasi gani anafuatilia. Bwana hebu nichunguzie yule demu.
Mchunguzie yule. Ah, yule demu yule, yule analala chini, analala chini yule. Analala chini tu yule pale. Chumba chenyewe kapanga wanalala tano. Ah, sasa mbona anajifanya tukikutana anajifanya classic nini sijui anaambia ana lolote yule, ana lolote.
Sasa unajua kwa nini wanafanyia hivyo wanawake? Kuna baadhi ya mijanaume tunakutana nao kama nyinyi. Wanaume wengi wana tabia moja hivi. Utavoenda ndo anavyokuchukulia. Mwanaume ukifika pale una kisababu chako umefunga na raba bendi, si raba bendi, si raba bendi kile. Anajua huyu hamna kazi hapa, kwa hapa hata nikimpa 3,000 tu au 3,000, sikiliza.
Kwa mnatazama dau sasa.
Kwa hiyo wanawake wengine wanaishi hivyo, naona sasa ili nipate pesa. Mwanaume akikuona umeweka pale simu yako ya milioni 1, hawezi kukupa shilingi 4,000.
Sasa ndo hapo nilipokumbuka.
Na si kwamba anakuwa labda kwa nia mbaya. Hana nia mbaya, ila kwa sababu anajitengenezea mazingira ambayo yani mazingira yake asidharaulike.
Yaani anajitengenezea maisha.
Sasa.
Si.